Bwana Yesu apewe sifa baba.
Amina.
Na siku ya leo tumejisikia vizuri sana kufanya maadhimisho ya tukio zima la kufanya shukurani kwa Mungu wetu kwa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God ya miaka 85, lakini pia miaka 47 ya kanisa letu la mahali hapa. Na una neno gani kama mchungaji msaidizi kiongozi wa mahali hapa kwa waamini juu ya miaka yote na kipindi kizima cha miaka 47 la kanisa letu la Tanzania Assemblies of God hapa Makambako mjini?
Kwanza kabisa napenda kushukuru uongozi wa TAG kwa mpango mzuri ambao wamekuja nao katika awamu hii, kwa sababu hii sio mara yetu ya kwanza kufanya maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa letu la TAG nchini, lakini awamu hii imekuja na mpango mzuri zaidi kwamba yanashiriki mpaka makanisa ya mahali pamoja, na hii inatoa fursa watu wajijue kanisa limetokea wapi na mahali ambapo lipo, inawasaidia kugain momentum ya namna gani kwenda mbele.
Pamoja.
Kwa hiyo kwa maadhimisho haya ya miaka 85 ya kanisa TAG, unajua vijana wengi ama watu wengi leo hapa katikati, kimsingi walikuwa wanasema TAG ni dini mpya, dini ya juzi juzi tu, kumbe hili kanisa ni kanisa la siku nyingi sana, na kama ni dini, yani hii ni dini mzee, ina miaka 85, sio kanisa la jana wala la juzi kama watu wanavyofikiria. Na hicho sasa nacho ni kitu cha muhimu sana, kwa maana ya kwamba ndani na nje ya kanisa. Lakini tumekuwa na watu wengi wameokoka hapa katikati, hata hawajui historia ya kanisa lao. Kupitia maadhimisho wanapata fursa ya kujua historia ya kanisa lao kule likotoka kitaifa.
Ndio.
Lakini pia watu wengi wanaokoka huko kwenye makanisa yetu mahali pamoja, likiwepo hili la Makambako mjini, hawajui kanisa hili, wanafikiri limeota kama uyoga, wengine kwa kutokuelewa. Lakini kwenye maadhimisho haya inasaidia kutoa historia, wanajua kanisa lilianza wapi, kama hivyo tulikuwa tunawaambia. Na miongoni mwa watu waliookoka mwaka 1977, miongoni mwa washirika mmoja bado yupo kanisani mpaka leo, na ni mshirika strong. Nimemkuta hata mimi mwaka 2003 tunapohamia hapa, yuko anaendelea vizuri, anafanya huduma, ni mwimbaji wa kwaya mzuri huyu mzee, na mimi nimekaa naye miaka 22, yuko safi kiroho, huhitaji kuwa na kikao naye wala na nini, na bado anaimba kwaya mpaka leo, na nilimkuta anaimbaga kwaya. Kwa hiyo hii inaleta somo pia kwa washirika wengine ambao wameokoka miaka iliyofuata huko mbele, kwamba kumbe Yesu akikushika anakutunza vilivyo, kama wewe mwenyewe tutaenda kujiachilia kwake. Inaleta hamasa pia kwa waongofu wapya na kwa wanaozaliwa sasa hivi. Vijana wengine unajua wanazaliwa kanisani afu baadaye ndio wanampa Yesu maisha. Wanajua kumbe unaweza ukakaa kwa Yesu na ukazeekea kwa Yesu, na pia wanaona mtu akikaa na Yesu muda wowote, yani hajapungukiwa na kitu, bado Mungu ameendelea kumbariki tu.
Lakini pia tulikuwa nataka tujifunze kidogo, maana kanisa limeanza muda mrefu hasa la mahali hapa, na umetueleza kwamba kuna mshirika ambaye yupo tangu kipindi kinaanza mwaka 77 mpaka leo bado yupo. Lakini hasa zaidi kihistoria chache tunajifunza kwamba kanisa moto ulioko zamani na moto wa sasa kuna utofauti gani wa kipindi cha mwanzo na hapa tulipo sasa, utofauti wake upo kwa namna gani?
Unajua tofauti wake, kuna mambo mawili. Kuna mtazamo wa mtu binafsi, unaona, lakini pia jambo la pili inategemeana na kanisa la mahali pamoja na mwenendo wake. Ndio maana unasoma hata kitabu cha Ufunuo ile sura ya 2 na ya 3, kuna makanisa 7 pale, utaona kila kanisa lilikuwa na ujumbe wake. Na kwa hiyo kuna muono wa kitaifa. Kwa hiyo tungesema unachukua makanisa ile 7 yote kitabu cha Ufunuo ukatoa general view humo ndani, picha utakayotoka nayo sio sawa na ukianza kuchambua kanisa moja
Ingine.
baada ya jingine. Kwa hiyo kitaifa, tathmini ya kitaifa, kanisa lilikotoka na hapa tulipo in general, unaona linaonekana kama kuna baadhi ya vitu vinapungua au vingine vinataka kupotea. Kwa hiyo nataka vinavyopungua vijaziliwe, ambavyo vina dalili ya kupotea vifanye nini? Virejeshwe.
Unaona? Ya, kwa hiyo sasa hiyo ni mtazamo wa kwanza, lakini mtazamo wangu wa pili sasa wa mimi kama mimi, kuna maeneo makanisa yalishapoteza kabisa moto wa kwanza, juhudi ile ya kwanza, unaona hata yale matendo ya kwanza, kama ambavyo pia inaweza kuona kwa mtu binafsi mmoja mmoja, unaona. Lakini mimi ninachomshukuru Mungu, mimi kanisa langu ni la tatu kuchunga, nimeokoka mwaka 81. 80 ile 80 80 79 80 ile nimehudhuria sana mikutano ya Injili ya wazee wanaoitwa wa zamani na wengine sasa hivi hatunao wale, naona. Katika muda wa mimi kuokoka na muda wa mimi kuwa nimechunga mpaka sasa ni mwaka wangu wa 37. Inategemeana. Kuna mahali mimi sioni miaka 13 ya moto wa uamsho kama ni kitu kipya sana. Kwa sababu nakuta kama ni kanisa kuna kwa mikesha ipo, kuna maombi yapo, ushuhudiaji upo, naona madhihirisho ya utendaji wa Mungu yanaonekana. Wewe ulikuwepo hata Jumapili iliyopita, uliona watu wanashuhudia pale Mungu amewaponya kansa, wengine wanataka waende kufanywa operation kule Benjamin Mkapa, walishawekewa muda kabisa kufanya operation urology kule, wahamishie mkojo ubavuni, lakini mtu Mungu amemponya, na uliona pale anashuhudia na mtoto kabisa amepata mtoto wakati anasema kizazi kimeharibika. Unaona, lakini kwa hiyo inategemeana. Kwa hiyo kuna makanisa mengine kweli yalilala, mengine yalilala kabisa, mengine yalipoa kabisa, mengine yalirudi nyuma kabisa, lakini hiyo haina maana kwamba kila kanisa lilikuwa namna hiyo. Ndio maana mpango mkakati kwa mfano ulipokuja, unaona kuna baadhi ya makanisa wanaona kama ni kitu kipya. Unaona? Lakini kuna makanisa mengine hata tuone kama ni kitu kipya, kwa sababu mkesha sio kitu kipya, ndio maisha ya kanisa. Unaona, ushuhudiaji ndio maisha ya kanisa, madhihirisho ya kimungu ndio maisha ya nini? Ya kanisa. Kwa hiyo ukisema kwenye mazingira kama yale sasa wao ni kipya, ila wanakifurahia kwamba kinaendelea kuchochewa. Ila maeneo mengine nao ndio wengi unaona tu kwamba inalalamika, unaona wanalalamika kwamba tunabana ikaenda ikarudi. Kwa hiyo sasa uongozi wa kitaifa unataka kulileta lile kanisa kama ni standard hivi kitaifa. Ukienda kwenye local church, ukienda kwenye section, ukienda kwenye jimbo, mpaka kule kwenye taifa, tungepata standard, unaona, ambayo ni ya kitaifa inayotakiwa kwenye kiwango kinachotakiwa kwa taifa zima. Kwa hiyo hii inatuleta TAG pamoja na ili kanisa lifike mahali litembee kwenye standard moja ya kiroho inayotakiwa.
Basi mchungaji, sisi tunakushukuru kwa kupata maelekezo mazuri na mafundisho mazuri zaidi, hasa zaidi kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG, lakini pia kwa ajili ya miaka 47 ya kanisa la Mahali Pamoja. Mungu akubariki sana.
Mbarikiwe na ninyi, karibuni tena.
Asante sana. Mungu.